Mammito, karibu sana kwenye show.
Asante sana, Massawe.
Wow, I tell you.
Yeah, I tell you.
Ulimanage vipi kuingia kwa hii industry male dominated? Comedians wengi asilimia kubwa ni wanaume. How is it for you?
Inakuanga tough, but it's something I love doing, so alafu pia pesa.
Okay.
Landlord akikukumbusha unafaa ulipe rent, so lazima utazitafuta.
Lazima utafute jokes. Okay.
Yeah. At first nilikuwa nalia sana. Cheki after show. Cheki umeona venye huyo mtu ameniangalia. But so, with time nikajua ku brush off whatever hizo
Okay. Negative comments, jinsi mtu anakuangalia kwa stage.
Yeah.
Okay.
Unajua as a woman uko na emotions zako ziko kipaumbele.
I know.
Umesikia venye nimerusha hiyo kipaumbele hapo?
Hiyo kipaumbele is misplaced, but it's okay.
Hiyo niliandika asubuhi, cheki. Ndio kutumia jina gani kipaumbele. So venye emotions zetu zinakuanga kipaumbele. You have to learn to control them.
Oh, please. Okay.
You have to learn to, si unaziweka zina pile, ni una deal tu nazo ina na nini.
Okay. Okay.
Juu tena ukiziweka upile, kuna siku tu katikati ya mtu kukuambia mambo utalia, alafu unashangaa ni nini, kumbe ulipile emotions.
I tell you. Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Did you know that you're always funny? Ama ni kitu tu ulishtukia ukasema tu kwamba why this can also be my source of living?
Ah, I knew.
From?
From nikiwa mdogo.
Okay.
Yeah, nilikuwa ule tu niko na vituko tu mama.
Life of the party.
Yeah.
Okay.
Mamangu alinilea kwa shida. Sahii ndio yu sema anajua kwa nini nilikuwa na act hivyo.
Why?
Yeah, juu alikuwa ananichapa, nalia, kuna time alinichapa alafu nalia kama mzee Ojwang.
Okay.
Aliachana na mimi katikati ya kunichapa.
Are you serious?
Mbona unalia hivyo?
Akaanza kucheka. Ati mbona unalia hivyo?
Kuna venye I think nilikuwa nimewatch alafu nikaona venye Ojwang analia. So akinichapa nikafikiria, ah, naweza lia hivi.
Okay.
Yeah. So nimemuonesha vituko sana.
Okay.
Sana tu mamangu.
Vituko kama gani?
Ha, kuna time nilikula do 50 bob. Yeah, alafu sikuwa najua, so nilikuwa napenda kula makaratasi by then. Ni nini?
Okay.
Ah, so nikachukua nikatarua karatasi nilikuwa nataka kula nikaishika kama pesa. Unakumbuka ile time 50 bob ilikuwa 50 bob?
Yeah.
When mkate was 15 bob.
Yes.
Mimi ni mzee.
I know.
Yeah.
Kalenda kadhaa umetoa, eh? Okay.
Karibu nivotie Moi.
Okay.
So hiyo period kuna time nilikuwa so nikakula hiyo 50 bob bila mimi kujua, nilikuwa nadhani ni karatasi. So nikaenda nikamwambia mimi nimepoteza hiyo 50 bob.
Okay.
Akanichapa, akanichapa. So nikilia akaona ile kitu you shine kwa mdomo.
Oh God.
So ndio hiyo ni ile unajua ile ya pesa yenye you shine. So nikilia, akaona hiyo strip akachana na mimi.
Yeah. The strip. Okay.
Sema umekula saa. Kutoka hiyo siku sikulangi makaratasi.
So kwa ufupi unasema kwamba you are a troublesome child, eh?
Mm.
Okay. Ulikuwa na you are troubled.
I was troubled. I was just ni stubborn, eh.
Okay. You are a stubborn child. Why? Why?
Sijui sini. Sasa naweza jua ati kwa nini nilikuwa stubborn. Si nilikuwa tu stubborn.
No, unajua kuna pengine ulikuwa unahisi kwamba hupati mapenzi ya kutosha.
Ah, nilikuwa napata.
Pengine there was something disturbing you as a girl growing up.
Aha.
Yeah.
Ah. No, I don't think so. I think nilikuwa nacheza sana.
Okay. You are just cheeky, naughty.
Cheeky, naughty, katoto tu kanasumbua.
Okay. Okay.
Yeah.
Unajua kwa kila familia kuna kondoo mweusi.
Ndio hiyo sasa, mimi ndio nilikuwa huyo kondoo kwa familia yetu.
Wewe ndio kondoo mweusi kwa familia. Mpaka sasa ama kuna mtu alichukua position yako?
Yeah. I think labda sister yangu anaweza. Ni mdogo, ni very naughty.
Okay. Okay.
Yeah.
Oh wow. Mammito ndani ya studio na swali kwake. Nambari yangu ya SMS ni 22494 020 44 45 975 at Massawe Japanni. Twitter handle yangu kama una swali. What's your Twitter handle?
At Eunice Mammito ama Instagram Mammito Eunice.
Okay. Tutakaporudi atakuwa anatuelezea maisha yake utotoni yalikuwa vipi. Unajua watu wanakuona kwa mitandao, you're this happy, bubbly girl doing crazy, silly videos. Maisha yako yamekuwa vipi kutoka utotoni?
Okay. Niko naye Mammito. Majina yake kamili ya kitambulisho ni Eunice Njoki. Eunice, how was your childhood? Ulikuzwa vipi? Ulikuzwa wapi?
Okay. So nilikuzwa Kibera.
Okay.
Okay.
Line saba ma
Laini, inaitwa laini. Ni line saba.
nisinyonge ai. Okay.
Laini, si laini saba. Ni laini.
Okay. Laini.
Laini.
Kuna vile inasemwa, eh?
Kuna venye.
Kwa hivyo wewe umesema ni mtoto wa ghetto.
Mi ni ghetto girl net. Yeah.
Okay.
Sio kwa serikali.
How was it kukuzwa kwa mazingira ya Yeah.
Ya Kibera. I think mamangu alinikuza vyema juu kuna challenges mob. So the fact that I came out this type of woman kwa Kibera, it's meaning my mom did the work. Juu kwanza all my friends lazima angewajua.
Okay.
Kama singekuwa na ati new friend mwenye ajui.
Okay. Okay.
Lazima ajue nimetoka wapi, nimekuwa. So mostly hata nilikuwa na spend time yangu kwa nyumba ama kwa rafiki yangu.
Okay. Mko wangapi kwa familia watoto?
Watatu au wawili wamekuja juzi juzi.
Okay. Okay. Wewe ndio first born, eh?
Mi ndio first born, huyo mwingine ako class 1.
Okay. Okay. Wa pili?
Class 2. Yeah.
Wa pili yuko class 2?
Huyo mwingine ako baby class.
So mama is a young mother, eh?
Yeah.
Okay.
Yeah, she's slaying and things like that.
Bado anaishi Kibera ama alihama?
Alihama.
Okay. Mtoto wake alibarikiwa kidogo na senti akamhamisha mama.
Yeah.
How does that make you feel kwamba umesimama na mamako umekuwa pamoja?
Na feel poa juu she's a single mom.
Okay.
Yeah. So she's been like my most, like my biggest motivation in life.
Okay. Okay.
Juu naona she can do it. Pia mimi naeza.
Okay.
I'm not here ati hating men ati wako na Niko at least I had a strong woman by my side. So pia mimi sina reason ya kukua weak.
Okay. Okay.
Yeah.
Umesema kwamba she's a single woman. Uliwahi kukutana na babako?
Sijawahi.
Kwa hivyo humjui mpaka wa leo?
Simjui.
Would you want to?
Sijui venye naeza act.
Okay.
It's never hata hit me.
Ni kitu ambacho unafikiriaga wakati mwingine ungependa siku moja kumjua baba?
No, sijai hata juu sijai kuwa ati station yenye mamangu ameniweka zile za lazima nijue baba yangu. No.
Okay.
Yeah, sijai feel hiyo gap ya sina baba ati so I'm incomplete.
Okay. Okay.
Eh. In fact hata sijuangi venye nda act nikimuona.
Okay.
Labda ni
Ushamuuliza mama kuliendaje wakatengana na baba?
Yeah, but mostly inakuanga comedy. Namuulizanga in a jokey way.
Okay. Okay. Aje?
Zile za na uniambie baba yangu ako wapi.
Okay.
Anacheka.
Okay.
Anacheka alafu. Juu after nimedate mara nne, I'm sure she had a good reason.
What do you mean?
Unadate uko, oh yeah. Hata mimi ningefanya hivyo, hata mimi ningeachana na yeye.
The problem is Okay.
Yeah. Juu sijui the main reason as a human being ukiwa mkubwa ujuangi the main reason mbona waliachana, unaona?
Okay.
So kulikuwa na a very very good reason mbona. So siwezi taka tena kumfanya feel uncomfortable for this, na yeye afeel bado comfortable kuniambia babangu ni nani.
Okay. Nirudi nyuma kidogo. Inasemekana kwamba kulingana na utafiti kwamba wasichana wengi ambao wanakuzwa katika vitongoji duni kwenye ghetto, kwamba they're subjected to so many things. Ya mara nyingi unapata msichana amebakwa, mwingine wananyanyaswa kijinsia. Story yako ni vipi? Was it different for you?
Yeah, for me it was different, but I do know friends who were subjected to things like that, like gang rape.
Rafiki wako?
Yeah, rafiki wangu wa karibu mwenye, and it's now, kwanza nowadays it's weird because ni vijana wadogo wenye unajua like ni huyu na huyu na ule na ule ndio walishika rafiki yangu, of which ni sad, ni sad, but my story siwezi sema nilikuwa nini, nilikuwa, for me I didn't go through all that juu mamangu alikuwa amenifunza, alafu personally I was curious.
Okay. Yeah.
I knew I was beyond hizo environment juu nilikuwa naenda Kama nikienda kwa maauntie yangu wenye wanaishi nje, unaona kuna life beyond that.
Okay.
So sikuwa nimenini sana sana.
Okay.
Nimeweka life yangu hapo. I knew ndatoka huko.
Okay.
Yeah, I had hopes.
Okay.
Like every day naamka najiambia I'll get out of these streets.
Okay.
Yeah.
Mlitoka mkiwa na umri gani?
Nilitoka tu juzi juzi ukinisikia nikisema hivyo.
Okay.
Nilitoka before, immediately after, yeah, when I was 19. Nikienda kwa shosho yangu, I used to help her kuuza uniform nini nini.
Ndio.
And then so when I started doing comedy, I think around when I was 21, 22, I moved in with a friend of mine mwenye alikuwa anaishi huko because it was easier for me kutoka Kibera niende Carnivore rather than kutoka Thika huko side za Sabasaba uende huko.
Okay. Ndio.
It's too much fare, alafu you have to go there for 3 days.
Okay. Mm.
So I opted to stay with my friend mwenye anaishi Kibera for a period of time.
Mm. Mhm.
Then after that nikaanza kuingiza pesa, nikachukua hao hapo ya 3000 yenye nilikaa for a while.
Okay. Mhm.
Yeah, alafu sasa ndio nikaanza kuwork hard, nikaenda Roysambu.
Yeah.
Huko nikakosa maji.
So
Cheki, hey, sasa siwezi ishi bila maji.
okay. So sasa hivi tunavyozungumza uko Roysambu na mama, umemchukua mama, umemchukua dada zako, mnaishi pamoja? Ehe.
Mamangu anaishi Thika.
Okay.
Ah, anaishi.
Umemwekea sehemu yake pamoja na dada zako.
Yeah.
Wow. This girl is a beautiful story. Eh? Aliamua kwamba this is not the life for me. No, never. Anyway, una swali kwake unaweza kuwasiliana nami 22494 nambari yangu ya SMS. Mammito in the house 0204445975. Kuna mashabiki wako panasema, Edgar Ngula anasema she should say hi to us, tunataka kuringa.
Hi.
Edgar Wangula.
Hi mafans wangu. In fact ndawaimbia.
Mtaje jina.
Edgar Wangula.
Wangula. Okay.
Habari yako. Mbona nimetumia hiyo?
Musalia Hannington.
Msali mambo.
Musalia Hannington.
Musalia Hannington.
Victor Caro.
Victor mambo.
Mbona umelegeza sauti kwa Victor?
Sina sound Victor. Where's oh, Victor?
I know, right?
Eh.
Okay, hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni. Mammito, nataka kurudi nyuma kidogo.
Turudi.
Maisha ya ghetto ilikuwa vipi? Give it to us raw.
Ilikuwa raw.
Mwana msichana.
Ilikuwa challenging. Right? You have to, lazima ukuwe wewe mwenyewe unajua ni nini unataka ndio usurvive manze hizo streets.
Okay.
Right. Wacha niongee kama Demonget ndio.
Okay. Okay.
Juu manze kuna challenges mob, kuna drugs, it's real. Kuna No, no.
Ulishawahi jaribu pengine?
Sijawahi, sijawahi.
Oh my God, your facial expressions.
Sijawahi jaribu drugs. Juu kuna for example kuna nini, kuna this thing yenye I keep on seeing it. And I'm sorry bado sijaisema, but ni wase kudate madem kudate machali wezi.
Mhm.
It happens and it's sad juu ni wase young, madem young, madem hata bado hajafikisha 18 years old.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Amedate msee, so ako now she's a mother, she's a young mom.
Okay. Mhm.
Alafu chali somehow anauliwa na mapolisi for stealing something, sijui kama TV, so anauliwa.
Mm. Mhm. Okay. Mhm.
So huyu dem itabidi oe mwizi mwingine ndio aweze kusurvive.
Okay.
So unapata ni ametoka kwa huyu akaenda kwa huyu, which is such a sad scenario. Si ati dem hutaka kufanya hivyo, but ni kusurvive, you're just trying to survive kwa hizo streets.
Mhm. Okay.
And what else? What else? You
Mahusiano ya kimapenzi. Najua in the ghetto wanaanza uhusiano wa kimapenzi mapema sana.
yeah, wanaanza late. Mapema, yeah.
Yes.
Yeah, at the early age of mtoto wa class 6, unawapata anaenda na msee wa nduthi comfortably, juu kuna kitu amelack home yenye anapewa na si kila mtu anawezanga kupata everything like every day.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Yes, nyinyi wote mko na shida, Kama kwa ghetto unajua nyinyi wote mko na shida, but kuna mzee mnaangalianga mnaona huyu ako na shida sana kutuliko.
Mm. Okay. Okay.
So lazima wafanye hizo vitu zote wanafanyanga juu ya labda kuna kitu wanataka tuseme pads, wanataka labda kunini.
Mm.
Na ndio maana kwanza kwa issue ya pads mimi husema heri you make it affordable.
Make it free, not affordable. Just make it free.
Make it free, make it free juu
Ni bure jinsi ambavyo condoms zinapeanwa kwa vyoo sehemu nyingi.
kwa nini? Juu unaona hata yes wase ujaribu tunaenda tunapeana pads na nini, but umepea dem pad once, si ndio?
Mm.
And she's doing this monthly.
Yeah.
So at the end of the day we should make it free juu vitu kama hizo ndio zinafanya wasichana wadogo waende juu kuna yenye anataka labda sensation ama nini.
Mm. Mm.
Kuna time zingine you kosa kabisa.
Mm.
Na life ghetto it's hard unless uniulize swali ingine ndio nikueleze vizuri.
Okay. You're getting emotional.
Na alia, nasikia kulia. Sina kwambia sijaiulizwa hizi maswali hivi. Aya, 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 aya.
Uliepuka vipi, Mammito?
Nirudi hapo kwa mama yangu.
Mm.
She was hardworking, yani hakuwa anataka ni lack anything.
Okay.
I remember her crying mbele yangu juu hakuwa na school fees, yani she didn't know.
Mm-hmm.
By then I was in a, nilikuwa boarding school Gatero, so I had to stop going.
Okay. Okay.
Hata si ati unaendea vitu zako ati no, I just stopped going to the boarding school.
Okay.
Nikaenda nini the day school ingine yenye ilikuwa hapo juu. Alijaribu all she can, hard, hana do. So I remember her looking at me, tears zilikuwa zina kuona mama yako akilia, you si rahisi, you unakuwa hard kutoka hapo hadi forever.
Mm. Mm. Si rahisi. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Okay. Okay. Ulianza uhusiano wa kimapenzi na umri gani? Considering your environment at the time.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa immediately after form 4. Then I was like, ooh, ooh, nani ako na ID?
Okay.
Ooh, ni mimi. Up, up, up.
Eh, Mammito.
Yeah, hapo ndio niliona, oh, mapenzi, roho yangu ipende.
Okay.
Alafu nika heartbreakiwa nikalia. Hiyo kitu uma. Heartbreak yako ya kwanza unaikumbuka?
Ah?
Unakumbuka heartbreak yako ya kwanza? Ama wewe ulienda tu na huyo wa kwanza ndio akakuoa? Ay, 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 ay.
More like it.
Hey, you are lucky.
Okay.
Anakusikiza chiki. Kumbe ni mimi.
Ushawahi fuatwa kwa mitandao mambo mazito yamesemwa kukuhusu na ni kitu gani kilikuweka chini zaidi?
Sijui, I don't know how I handle it, but msee akisema, oh, kama msee akisema mimi si mfunny, I'm like, comedy is like music, you know.
Mm. Mm. Mm.
You have your taste and your preference.
Yeah.
The same way huwezi sikiza jazz kama upendi jazz.
Okay. Okay.
Kuna wase hupenda jazz. So that's how I take comedy.
Mm.
As in, the reason maybe upendi comedy yangu, it's not your thing.
Okay. Yeah.
Yeah, na unajiforce kusikiza kitu yenye si yako.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unaforce, unasikiza jazz and you're not a jazz fan.
Okay.
Yeah.
Jack in fact anasema, hey, mimi Mammito ya wanakupenda tu ile hakuna. You're such a beautiful comedian, keep it up.
Thank you, Jackie.
Eh? Okay. Wow. She just did it. Juu ya hiyo story, aki sitakula lunch. Nimeshiba tu kwa sababu ya hiyo big up. Musalia Hannington. Yaani uko na watu wako?
Yeah.
Okay. 0204445 975 kama una swali kwa Mammito. Oh my God, we have 2 minutes to get out of here. Acha tushike simu tu tuondoke.
Two.
Radio Jambo, unazungumza na nani? Halo, anaitwa nani huyu? Zilfa. Zilfa, mambo vipi?
Ah, poa sana Maureen Masawe, habari ya leo?
Mzuri kabisa, swali lako?
Ah, salimia huyo mrembo.
Nimesalimika.
Mambo mazee, hiyo sauti
Poa sana. Aw.
uko juu, uko juu, tunakusupport.
Asante, asante. Thanks for the love.
Poa poa.
Haya.
Amulundu. Mambo vipi?
Nimesalimika.
Poa poa. Mimi niko tu na swali yangu moja.
Niulize.
Ningependa kuuliza, nimesikia ukisema wewe mtu wa ghetto hivi.
Eh.
Sasa unawezaje saidia vijana wako ghetto hivyo wafike penye wewe ulifika?
Oh, tunakuanga na group, I didn't tell you.
Oh, really?
Yeah, inaitwa Kibera Creative Arts. Inakuanga huko Line 7 Mashimoni. So what we do, tunadealingi na art where tuko na hadi studio inaitwa Made in Kibera. Tuna record wasanii huko na yeah, tunasaidia wasee kubuild talent whichever it is.
Okay.
Yeah.
Na bado do you still keep your ghetto friends? Mnawasiliana? Do you people meet?
Yeah.
Ama unajua siku hizi unaonekananga kwa TV.
Pew.
Status ili change.
Pew. Watu wenye no. Wase wa ghetto lazima umeet na wao. Wako na they are real.
Okay.
The realness kwa ghetto, it's beyond anything.
Okay.
Huwezi acha kuongelesha mzee wa ghetto.
Do you still go to Kibera?
Yeah. Okay.
Mara mwisho ulikuwa hapo ni lini?
Kama kila wiki niko huko. Mzee ananionanga ako, ah, ako huku, niko, huku ni home. Juu nikienda huko na feel poa, story.
Okay. Una relate.
Naenda nakula mlima.
Okay, mlima ni nini?
Na, zile bones zingine okay, ni inafaa ikuwe nyama but hapo kwa Mama Idris.
Okay. Eh,
So unakula, so ni kama kibone but iko na nyama moja moja zenye ziko unazitafuta, so you have to ni the struggle.
okay. Mbali mbali. Okay. Wow. Maneno yako ya mwisho kwa mtu ambaye anakusikiliza, shabiki wako, because you're a role model. Okay.
So nawapenda sana na thanks for the support na love.
Okay. Wow. Thank you for coming.
Thank you for having me, Massawe.
Nakwambia. Show iko wapi kesho?
Show ni leo.
Oh, ni leo? Okay. Mbona naona kama leo ni Thursday? Okay.
Sijui kalenda yako ya kichwa imeadjust. Maybe unafaa urefresh. Unafaa ufanye hivi akili yako.
I tell you. Nasema asante sana kwa wale wote wamesikiliza kipindi.
Hujaona?
Washindi wangu ama mshindi wangu wa sasa hivi anaitwa Paul Kiguru wa Weru. Pongezi sana. 10,000 za kwako, namba yako inaisha na 68. Tuonane siku ya Jumatatu.
Ndio Monday.
Unahororiwa.
Oh.
Jumatatu ni Monday.
Oh.
Tuesday ni?
Jumapili.
Ah, please, Jumanne.
Oh, Jumanne.
Wednesday ni?
Ijumaa.
Jumatano.
Ah.
Thursday ni?
Ijumaa.
Ah, kwenda huko. Mammito, really?
Si ni Ijumaa?
Thursday is Alhamisi.
Oh, Alhamisi.
Friday ndio Ijumaa. For real, you don't know?
Oh.
Ama ulikuwa kwa
Nime nini? Hapana, niko sawa, but nime refresh mind yangu, nimefanya hivi.
Okay.